Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana benchi la ufundi kwa mchujo ambao mmeufanya, na hakika wachezaji ambao mmewapata ni the best, kwa sababu miaka yote chama cha kuogelea kinapopeleka wachezaji nje ya nchi huwa wanafanya vizuri. Kwa vijana walioko hapa mbele, kuna mmoja naambiwa hata mashindano ya mwaka juzi alikwenda Israeli. Naamini uzoefu anao wa kutosha, na hao wengine wageni wataiga uzoefu kutoka kwake. Ninaamini wachezaji hao kwa umoja wao wataitikisa dunia na Tanzania kuendelea kung'ara katika medani za kimataifa. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza wachezaji wetu, bado vijana kabisa na mna ari ya ushindi. Nendeni mkashirikiane, kapambaneni, mhakikishe kwamba mnashinda katika kila eventi mtakayopangiwa na kutuletea medali za kutosha na heshima kwenye taifa letu. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia serikali yake ameweza kufadhili masuala ya safari yenu ikiwemo pamoja na swala la posho ambazo mtapewa. Hayo ni mavuno kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kupitia serikali yake, lakini pia accommodation kule mnakoenda ameweza kuwalipia. Hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba mnachokifanya nyinyi kwa ajili ya kujenga maslahi ya taifa letu na uzalendo na heshima kwa nchi hii, serikali inaona, na ndio maana yuko tayari kuweka mkono wake. Kwa hiyo endeni mkashirikiane, sikilizeni mwalimu. Leo tunakabidhi bendera ambayo ni alama ya kubeba ardhi ya Tanzania kuipeleka katika mataifa ya nje. Nchi ya Romania ni nchi kubwa, ni taifa kubwa duniani ambalo limeendelea. Kwa hiyo nitakutana na watu ambao wanajua kuogelea, lakini wasiwape hofu, kwa sababu uwezo wa kufanya vizuri mnao, sababu za nyewe kufanya vizuri zipo, na nia ya kwenda kufanya vizuri ipo, kuanzia viongozi wenu pamoja na benchi la ufundi.
Timu yetu ya taifa ya vijana wanne, hao ni vijana wetu kati ya miaka 18 na 14, 14 mpaka 18 ni vijana wetu bora kabisa ambao tunaamini kabisa wataweza kwenda kuimprove time zao, lakini pia ni moja ya vijana ambao ni tegemeo kwa taifa kutokana na umri wao, bado wana future kubwa. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa commitment walioiweka, kazi kubwa wamefanya kwenye maji, na sasa ni muda wa kwenda kujilinganisha na wenzao wa dunia. Nawashukuru sana stakeholders wote, nishukuru serikali kwa kuweza kutusupport safari hii, lakini pia niwashukuru wazazi kwa kuweza kuweka commitment ya kubwa kabisa kuhakikisha vijana wao wanaandaliwa vizuri na wanasafiri.
Mashindano ya dunia ya vijana ambayo yataanza kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 25, lakini vile vile wana training ambayo inaanza tarehe 16, hivyo timu inaondoka leo tarehe 14 ambayo itakuwa tarehe 15 kwa sababu tunaondoka usiku baada ya saa 6 na Turkish Airlines kuelekea Romania. Wachezaji wetu wamekuwa wana train na wako vizuri, na naamini kwamba matokeo yake yatakuwa mazuri huko tunapoenda.
Tumejiandaa vya kutosha, tunawaahidi ushindi.